Huyu dada unayemuona hapa alikuwa ni meneja wa kampuni. Kwa hivyo akawa anataka kuajiri wafanyakazi wapya. Ili kupima trust ama uaminifu wa wafanyakazi wapya, akawa amejishikiza hapo kwenye hiyo nguzo na akawa anazuga ya kwamba anapigwa na shoti. Akawa ameweka pesa hapo chini pamoja na gloves. Alipofanya hivyo, akawa anaendelea kupigwa na shoti. Wakati anaendelea kupigwa na shoti, akaja mwanaume wa kwanza ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake ambaye anakuja kuomba kazi ofisini ambako yeye ndiko anapamiliki. Amefika hapa huyu jamaa, badala ya kumsaidia, akachukua zile pesa na akaondoka. Baada ya kufanya hivyo, huyu mwanamke akaona, ah, sasa leo nitapata kweli mtu ambaye ni mwaminifu. Akaweka pesa nyingine. Wakati ameweka pesa nyingine, akashika tena nguzo, akawa anaendelea kunyanyasika katika ile nguzo, akiwa anasema kwamba anapigwa na shoti. Wakati anaendelea kupigwa na shoti, akapita mwanamke mwingine ambaye naye pia alikuwa anakuja kufanya interview. Amefika pale akakuta gloves pamoja na zile pesa. Amemkuta huyu mwanamke amenata anapigwa shoti. Akaona siwezi kumsaidia huyu mwanamke. Cha kufanya hapa, acha nichukue hizi pesa niondoke zangu. Lakini mbaya zaidi, huyu mwanamke wa sasa hivi aliamua kubeba gloves pamoja na pesa. Yaani hata zile gloves ambazo pengine angemkabidhi huyu mwanamke ili ajinasue pale, nazo akaondoka nazo. Baada ya kuondoka, huyu mwanamke akaona leo kazi ipo. Leo leo kazi ipo. Alichokifanya huyu mwanamke akaamua kuweka pesa nyingine. Baada ya kuweka ile pesa nyingine, huyu mwanamke akawa anaendelea tena kupigwa shoti kwenye hii nguzo. Wakati anaendelea kupigwa shoti, yani alikuwa anaigiza kwamba anapigwa na shoti. Wakati anaendelea kuigiza kwamba anapigwa na shoti, akaja huyu bwana mkubwa akiwa na mwanae. Amefika hapa akamuona huyu mwanamke kama ananyanyasika au amepigwa na shoti, umeme umemnasa. Baada ya kuwa amenaswa na umeme, huyu jamaa akasema, hapa nifanyaje? Ngoja nimsaidie huyu mwanamke. Akachukua fimbo ambayo ilikuwa ni kuni ama ni mti mkavu, akamnasua huyu mwanamke kutoka katika umeme. Baada ya hapo akamdaka. Baada ya kumdaka, mtoto wake ambaye alikuwa ni mdogo sana, yeye ambacho alikiwaza akawa amewaza kuchukua ile pesa. Ameishika tu ile pesa, baba yake akamkataza na akamwambia huwezi kuchukua kitu ambacho sio chako na hii pesa sio ya kwetu. Yule mtoto akamwambia baba yake ya kwamba mimi nina njaa sana baba, lakini mwamba akasema hatuwezi kutumia pesa ambayo sio ya kwetu. Akawa amemsaidia huyu mwanamke na kumkabidhi pesa yake, kisha akaondoka, anaendelea na safari yake. Naye pia alikuwa ni mtu ambaye anakuja kufanya interview katika hii kampuni. Amefika hivi tu akawakuta wajamaa wawili ambao ni mwanamke na mwanaume ambao walimkuta yule mwanamke pale chini, badala ya kumsaidia wao wakapita na pesa na hawakumnasua katika nguzo. Jamaa baada ya kufika pale akawauliza, vipi, hapa ndio sehemu ambayo unatakiwa kufanya interview? Majamaa wakamwambia kwamba umechelewa dakika 10, lakini pia interview ishafanyika muda mrefu sana na sisi hapa tunasubiri majibu tu. Jamaa akauliza, basi naomba hivyo hivyo tu niende nikajaribu bahati yangu. Wakamdanganya na kumwambia kwamba interview haifanyiki hapa, inafanyika floor ya 11. Haraka haraka akamwambia binti yake, nenda kakae pale unisubiri, mimi napanda huko juu kufanya interview, nitakukuta. Bwana mkubwa akakimbia, ameenda juu. Baada ya kwenda juu, tunaonyeshwa upande wa pili huko wa jamaa wakawa wameitwa ofisini. Baada ya kuitwa ofisini, akafika pale yule mwanamke ambaye ndio meneja alikuwa amewapa kisogo. Baada ya kuwapa kisogo, akawaambia kwamba zile CV zao ni nzuri sana na zinavutia kweli kweli, lakini kitu ambacho hawajajaliwa ni utu. Na kwa sababu alikuwa anawafahamu, baada ya kuwa amewafanyia jaribio kule chini, akasema nyie hamna utu. Akageuka, wakamuona, wakashangaa, kumbe ni yule meneja. Kumbe meneja ni yule mtu ambaye wamemwibia pesa pale chini. Baada ya hapo akasema mtu pekee ambaye amesurvive na kufanya vizuri ni yule ambaye alinisaidia, lakini sioni kama amefika hapa. Cha ajabu zaidi, ikasikika sauti ya mtoto akasema daddy, yani akiwa anasema ya kwamba ni baba yake. Yule mtoto baada ya kusema vile, huyu mwanamke akamwangalia akakumbuka ni yule mtoto ambaye baba yake amemsaidia. Hapo hapo hazijapita hata dakika 2, yule mwanaume ambaye ndio baba wa huyu mtoto akamwambia. Yule baba baada ya kufika pale akamwambia meneja kwamba hawa jamaa wawili wamenidanganya kwamba interview inafanyika floor ya 11, lakini pia wameniambia interview imemalizika. Huyu mwanamke alichofanya aliwafukuza wote wawili kwa sababu aligundua ni watu wenye tamaa. Baada ya kuwafukuza wote wawili, ikabidi amwache huyu mmoja ambaye ndio Brian, ambaye ndio alikuwa baba wa huyu mtoto. Hapo hapo akamwambia kwamba umepata kazi kutokana na wema ambao umeufanya, yaani umegeni uaminifu ama umepata uaminifu ndani ya muda mfupi sana. Ndipo jamaa akawa amepata kazi. Funzo ni moja tu, tujitahidi sana kuwa waaminifu katika mambo ambayo tunafanya kila siku, kwa sababu hujui unayemsaidia siku ya leo ni nani siku ya kesho. See you next time. My name is Kasasta. Hakikisha umenifollow.